YAMINi. Habari za muda huu, mfuatiliaji wa simulizi za channel hii. Leo tunakutana tena katika simulizi inayoenda kwa jina la YAMINi. YAMINi ni hadithi iliyoandikwa na Mustafa Waziri West na kusimuliwa nami Sultani wa Tatu. Ni miaka kadhaa nyuma, kando ya shule ya msingi Chazungwa iliyopo wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, jirani kabisa na jengo la ofisi ya posta na halmashauri. Sada na Rista walionekana wameongozana kuelekea mjini wakitokea shuleni. Ni darasa la mwisho na wamekuwa wakipanga mipango tele na malengo juu ya uhusiano wao waliouanza mapema sana. Sada aliita Rista wakiwa kwenye mwendo wa taratibu. Abe, akaitika Sada kwa sauti yake tulivu. Nadhani mimi sitoendelea na elimu ya sekondari. Nataka nisimame kwenye ndoto yangu. Kwanza Sada alisimama, akamtazama kama vile hajaelewa alichoambiwa. Una ndoto gani mpya? Sada akauliza. Ndoto yangu ni kuishi na wewe kama mke na mume. Nadhani miaka 4 utakayokuwa shule ya sekondari itanitosha kuweka maandalizi mazuri ya kumudu kukuhudumia kama mke wangu. Sada akashusha pumzi, akamtazama Rista tena. Hivi unadhani rafiki zako Damas na Masungu mnaoshindania nafasi za juu darasani wataifurahia taarifa hii? Nazungumza na wewe lakini, na sidhani kama ninayoongea na wewe kama yatawafikia Masungu na Damas, na hata walimu wetu wanaotamani kila mwaka shule yetu itoe ufaulu mzuri kuzidi shule ya Mtegeta, alisema Rista akiitaja shule iliyo jirani na shule yao. Shule hizi zimetenganishwa na uwanja wa michezo ambao hutumika na shule zote mbili. Shule hizi zimekuwa na ushindani hasa kielimu na kimichezo. Siku hii kidogo ilikuwa tofauti. Kila mmoja alitamani kuendelea kuwa na mwenzake. Kabla ya kuvuka daraja, Lista alimwomba Sada waelekee upande wa eneo linalojulikana kwa jina la Kikombo. Wakatembea kando ya korongo kubwa lililotenganisha pande mbili mji huu wa Mpwapwa kwa eneo hilo la mjini. Wakatembea hadi wakafika eneo ambalo lilikuwa kama mto. Wakakaa juu ya jiwe kubwa jeusi. Lista akashusha pumzi, akamtazama Sada huku akitabasamu. Unahisi nahitaji nini leo? Akauliza Lista, swali ambalo kama wewe si Sada utaliona ni swali la kipuuzi. Bana Lista, tutafanya. Naomba tusubiri tukimaliza mitihani. Sada aliamini mapenzi ndio kitu ambacho Lista anakihitaji. Isitoshe, hapa ni sehemu ambayo wanaume huja kuoga. Huoni kama utakuwa unanidhalilisha? Lista akatabasamu zaidi, akamwambia sipo huko. Sihitaji mapenzi Sada, nahitaji uhakika wa penzi letu. Kama nilivyosema awali kuwa nipo tayari kusacrifice matokeo yangu ili mradi niandae mazingira ya ndoa yetu. Je, wewe upo tayari juu ya miadi hii? Lista alimkazia macho akisubiri jibu. Kwanza Sada alitabasamu. Katika maisha yake ndoto atakayo ni kuwa mke wa Lista. Hakutamani mwanaume yeyote. Akasema kama ningelikuwa limbukeni sawa, lakini wewe umekuwa mtu muhimu sana kwangu. Ilikuwa ni sauti laini iliyopenya kwenye masikio ya Lista, sauti kutoka kwa bi mrembo kabisa, chotara wa Kiarabu huyu Bi Sada. Lista akashusha pumzi na kumtaka waingie kwenye mto huo. Wakaingia hadi maji yakawafika vifuani. Wakatazamana huku Sada akihofu kwa jinsi maji yanavyochemka. Unafahamu kuhusu YAMINi? Lista aliuliza baada ya sekunde chache walipokuwa wakitazamana pale katikati ya maji. Ninavyofahamu ni ahadi. Ni ahadi kama kiapo fulani hivi. Unakusudia nini Lista?
Alijibu Sada, huku hofu yake ikianza kujionyesha dhahiri. Lista akashusha pumzi, akamshika mikono Sada. Kama nipo tayari kufeli kwa ajili ya penzi lako, je, upo tayari kuwekeana kiapo juu ya penzi letu? Sada kwanza alicheka kidogo. Kwa nini nisiwe tayari Lista? Labda tu una mashaka na mimi, ila ukweli moyo wangu haujawahi kufunguka kwa ajili ya mwanaume yeyote. Macho yangu hayajawahi kutazama yeyote zaidi ya kukuona wewe. Nipo tayari kula yamini juu ya hilo. Niambie unatakaje? Lista akahema tena, akatazama juu mawinguni kama anayetaka baraka za Mwenyezi Mungu katika utekelezaji wa dhamira yake. Kisha akashusha uso kumtazama Sada. Akamwachia Sada mkono mmoja, kisha akatoa wembe kwenye mfuko wake wa kaptula akaufungua. Sada akamtazama Lista, akamtazama kwa umakini wa hali ya juu. Midomo taratibu ikaanza kumtetemeka, ni kama alitamani kuongea kitu lakini alishindwa. Una hofu na maamuzi haya Sada? Sada akamtazama Rista, akamtazama kwa umakini wa hali ya juu. Chozi likateremka shavuni mwa Sada, midomo taratibu ikaanza kumtetema. Ni kama alitamani kuongea kitu lakini alishindwa. Una hofu na maamuzi haya Sada? Rista akahoji baada ya kuona Sada ni kama ana kitu anashindana nacho. Hapana, hapana kipenzi, sikuamini kama unanipenda kiasi hiki. Nalia kwa furaha, nalia kwa furaha ya kuiona thamani yangu, thamani ulioihifadhi ndani ya moyo wako. Rista, upendo wangu kwako umenifanya nihisi popote utakaponipeleka ni sehemu salama. Hata kama macho yataona unanipeleka kwenye moto. Tazama wingi wa maji haya, kama ningekuwa sina imani na wewe, basi ningejua unataka kunizamisha. Ningekuwa sina imani nawe, nisingekubali kuongozana nawe tukikatiza kwenye vijipori hadi huku. Tafadhali nilishaamini kama ni chakula cha moyo, maana moyo wangu upo kwako. Kitendo cha kustukiza, Rista akamchanja Sada kwenye ncha ya kidole gumba cha mkono. Sada akastuka kama haamini. Kisha Rista naye akajichanja kwenye kidole gumba chake. Damu zikateremka kwenye vidole vyao, wakavikutanisha vidole vyao vilivyovuja damu. Damu ikatengeneza tone kubwa la pamoja na kudondoka majini. Yakadondoka matone mengine kadhaa mfululizo. Rista akatabasamu. Ewe Mola, tunakiweka kiapo mbele yako, tusimamie juu ya malengo yetu haya. Akamkumbatia Sada kwa nguvu. Sada, familia yangu ni maskini, lakini naamini mimi furaha yako kwangu ni utajiri tosha. Najua familia inatamani nisome ili niikomboe na umaskini. Nitapambana kwa njia zingine kwa ajili ya maisha yetu. Rista akamaliza risala ya uchungu. Rista akamshika mkono Sada na kumkokota taratibu kuelekea nchi kavu. Wakakaa tena juu ya jiwe kwa mazungumzo ya hapa na pale, kisha wakaianza safari kurudi mjini. Rista yeye aliishi hapo mjini karibu na Zamzam Hoteli, na Sada aliishi Majengo, hatua kadhaa kutoka lilipo soko. Rista akamsindikiza Sada na kisha yeye ndio akarudi nyumbani kwao. Hapo nyumbani Rista aliishi na mama yake tu. Mama yake aliyejishughulisha na biashara za chakula kwenye minada. Baba na mama yake Rista waliachana kipindi Rista akiwa bado mdogo. Hakupata kabisa malezi ya baba yake. Alipokaribia nyumbani, mama yake akamtazama kisha akatikisa kichwa kusikitika. Muda huu ndio unarudi mwanangu? Mama Rista akauliza. Ndiyo mama, si unajua tunakaribia kufanya mitihani. Hiki ndio kipindi cha kujisomea, alijibu huku akielekea ndani. Mama Rista akapoa na kuendelea na shughuli zake. Kitu alichokitamani ni mwanaye asome, asome hadi afike chuo kikuu. Kama Rista atahitimu vizuri, basi huenda akamtoa katika Kazi hii ya upishi katika minada. Rista chumbani akajitupa kitandani chali akitazama mbao zilizokutana kwenye paa la chumba chake. Taswira ya Saada ikamjia. Akatabasamu. Akajipongeza kwa kuchagua demu mkali, demu aliyopiga chini Tido, Damas, Abdul Mangapi, Hamadi Ali na wengine waliotupa ndoano zao. Miaka 3 iliyopita alipohamia hapo akitokea shule moja mkoani Morogoro. Akaunda picha jinsi atakavyoishi na mkewe. Akawaza kwa rangi ya Saada pengine akichanganya na yake basi watapata mazao ya rangi ya kupendeza zaidi. Akawaza sana, kisha akasimama na kushangilia ushindi wa kumpata Saada binti Bashir Hanzirun, binti chotara wa Kiarabu na Kirangi. Ni binti aliyevutia sana machoni kwa shepu, rangi, sauti hadi mwendo. Kama si miko ya taaluma, basi kuna walimu wa kiume wangeisaliti ndoa zao na hata kuziweka rehani heshima zao, maana mioyo ya wanaume wengi ilijawa na ukwale juu yake. Lakini bahati imemwangukia Rista, mtoto wa mama ntilie, mama ahangaikae kwenye maroli akipika kwa kutumia kuni, akitamani mwanaye asome hadi awe daktari. Mama Rista, Rista alimuita mama yake baada ya kutoka nje. Mama Rista hakuitika, bali aliinua uso kumtazama. Hupumzikagi mama yangu, Rista alisema kwa utulivu zaidi. Ni wajibu wangu, akajibu Mama Rista. Naamini muda si mrefu utapata nafasi ya kupumzika, Rista alimwambia mamake, huku uso wake ukionyesha wazi maumivu anayoyahisi kwa kazi za shulba afanyazo mamake. Laiti ningekuwa kwenye ndoa yangu nisingepata tabu kiasi hiki, ila we mshenzi uliniponza. Rista akastuka kidogo. Sasa mimi nimekuponza vipi mama? Kipenzi wangu msomaji, kuendelea bado natamani. Kwa hii yetu simulizi sitokuacha gizani. Usikose toleo lijalo.